Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi VETA imesema katika kipindi cha miaka 4 imeweza kutambua wafungwa 214 wenye ujuzi mbalimbali na kupatia mafunzo ya mpango wa utambuzi na urasimishaji ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi katika magereza mbalimbali nchini. Mkurugenzi Mkuu wa mamlaka hiyo CPA Anthony Kasore amesema hayo jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu mafanikio ya miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita.
Serikali ilikuwa imeelekeza na kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi. Tunasema urasimishaji wa ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Nadhani sote tunatambua tunao mafundi ambao wapo kule mitaani wanafanya shughuli mbalimbali, lakini hawajapita katika vyuo vya VETA wala hajawahi kusoma katika chuo cha VETA. Mtu huyu unaweza kukuta wewe unamwamini na unampa gari lako, unampa kifaa chako, unamkabidhi nyumba yako akufanyie wiring na kufanyia shughuli mbalimbali. Lakini ukimuuliza umesoma wapi, atakwambia mimi sijasoma popote, nilikutana na fundi fulani amenielekeza na mimi nimeweza kuwa fundi. Sasa kutokana na hilo, serikali ilitoa maelekezo kuhakikisha kwamba urasimishaji wa watu hawa unafanyika ili mwisho wa siku na wenyewe waweze kutambuliwa na wenyewe waweze kuwa rasmi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, VETA katika programu hii tumeweza kuwagusa vijana na wanagenzi 5175. Watu hawa 5175, 1164 wanatoka tumewafanyia waliokuwa katika miradi ya kimkakati wa Bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na mradi wa SGR. Lakini kuna jambo ambalo pia tumeweza kulitekeleza kupitia maelekezo ya serikali na hivi karibuni mmekuwa mkisikia. Kuna wenzetu ambao wanakuwa wapo katika vyuo vya kurekebisha tabia. Nadhani tunavijua hivi vyuo vya kurekebisha tabia. Kwa jina lingine tuseme magereza. Sasa kule kwenye magereza tumeweza sasa hivi kuingia na wenzetu wa magereza katika mpango wa kuweza kutambua ujuzi watu wanaopata pindi wanapokuwa katika yale maeneo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tumeweza sasa hivi kutambua watu 214 ambao wapo kwenye magereza mbalimbali ya Ukonga, Arusha na Morogoro, na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Na programu hii ni endelevu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaifanya katika maeneo mengine na katika magereza mengine, ili pindi yule mtu anapokuwa ametoka katika vyuo hivi, basi anakuwa na uwezo akirudi mtaani kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuweza yeye mwenyewe kujiingizia kipato na kuingiza pato kwa taifa. Tuna uwekezaji mkubwa sana ambao unaendelea hapa nchini. Hivi karibuni zilitolewa taarifa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC. Ukitizama kwamba kuna miradi 1188 ambayo imeweza kusajiliwa hapa nchini. Katika miradi hiyo ajira zilizoweza kutokea ni 345,000. Sasa hizi ajira lazima uhakikishe kwamba watu pia wana ujuzi na uwezo wa kitaifa. Mwekezaji anapotoka kule nje anatarajia akija hapa ndani amkute mtu ambaye ana sifa kama za huko za kimataifa. Sasa ili eneo limetufanya kwamba tuone ni vema na sisi tuweze kuhakikisha tunatoa mafunzo yatakayomwezesha Mtanzania kutambulika kimataifa na kuweza kupata ajira nje ya nchi. Na katika kufanya hivyo tumeanza kuanza kutekeleza kuwa na vyuo vya umahiri 14 ambavyo vitakuja kutoa mafunzo ambayo yatawezesha mtu kutambulika kimataifa. Kwa vituo vya mabasi mbalimbali kuna wale wauzaji wa zile zabibu kwenye maboksi. Sasa hivi lengo letu ni kwenda kuwasaidia wale, kama tulivyosema, kuwasaidia wajasiriamali, kuwapa ujuzi wa kuweza kufanya zile packing nzuri ya zile zabibu, lakini pia kama kuna ujuzi wa kukausha ile zabibu ambapo itaendelea kubaki na ile ladha yake, mtu aweze pia kubakiza ladha na kuweza kuuza mpaka kufika huko kwenye kuprocess hiyo zabibu kuweza kupata waini. Kwa hiyo tunashirikiana hata na wale wenye viwanda vya zabibu kuweza kujua ni ujuzi gani unahitajika ili tutoke huko kwenye kuchukua wataalamu kutoka nje, tutumie wataalamu wetu wa ndani wenye ujuzi na watakaokuwa na uwezo sasa na wenyewe ya kuongeza yani ile value chain katika ile eneo.
Katika hatua nyingine, Kasore amesema kuwa Lengo la serikali ni kuhakikisha upatikanaji wa ajira na uendelezaji nguvu kazi ya Watanzania kushiriki miradi ya kimkakati inatekelezwa kikamilifu kupitia VETA.